Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya CONGO, Félix Tshisekedi, amesema serikali yake iko tayari kuingia mkataba na serikali ya Marekani wa madini muhimu yanayotumika kwenye simu za mkononi, magari na gridi ya umeme kwa sharti la Washington kuhakikisha inalinda amani mashariki mwa CONGO. Katika mahojiano maalum na chombo cha habari cha Scripps News, Tshisekedi amesisitiza kuwa CONGO ni mzalishaji mkubwa duniani wa madini ya cobalt kwa karibu robo tatu ya bidhaa hiyo duniani na kuwa ina zaidi ya nusu ya akiba ya madini hayo yanayohitajika sana ulimwenguni. Na nukuu kauli ya Rais Tshisekedi, "Tunadhani kuwa Marekani, ikiwa Rais Trump ndiyo kiongozi, wanapojali madini haya ya kimkakati, hatua yao ya kwanza itakuwa kuhakikisha usalama wa wawekezaji." Mwisho wa kunukuu. Pamoja na kauli ya Rais Tshisekedi, huko mashariki mwa CONGO vurugu zinaendelea huku kundi la waasi la M23 likichukua maeneo yenye madini karibu na Goma. Akizungumza katika Umoja wa Mataifa, Tshisekedi alitoa wito wa kuwekezwa vikwazo kwa wale wanaofanya uhalifu wa kiuchumi, uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya kimbari yanayofanywa mashariki mwa CONGO. Mtazamo wa Rais Tshisekedi ni kuwa Marekani inaweza kusaidia usalama mashariki mwa CONGO na kuwekeza katika usindikaji wa madini nchini humo. Akizungumza kuhusu ushindani kati ya Marekani na China, Tshisekedi amesema katika suala la uwekezaji, serikali yake inathamini wawekezaji wote bila ubaguzi.